Karudi kakuletea wala uchungwa, mwambie alhamdulillah, mume wangu nakushukuru kwa chungwa hili. Na mume pia, mkeo kapika chakula kizuri, mshukuru mke wangu, asante, chakula cha leo kizuri. Sio leo kakosea chumvi, unamaliza wewe mama Juma, hiki chakula leo ulikuwa wapi? Mbona kile unajua mwanamke wa Kiswahili Swahili wewe, mimi nashangaa sana wanawake wa Kiswahili. Unamaliza maneno, unasahau jana ulikoga maji mazuri, unasahau jana ulikula chakula kizuri. Kosa la leo fidia mazuri ya jana. Lakini leo maisha yetu yako namna hiyo, kila mmoja anatafuta kosa la mwenzake. Mume mdhanie vizuri mkeo, mke mdhanie vizuri mumeo kwa yale ambayo anayo, inatosha kuwa na maisha mazuri katika ndoa yenu. Wakina baba, ongezeni mapenzi kwa wake zenu, wakina mama, ongezeni mapenzi kwa waume zenu, kwa kuwashukuru kwa mazuri wanayoyatendea. Sio unakaa mumeo anarudi, unashindwa hata kunyanyuka kumpokea na kumpa shukurani kwa mihangaiko aliyofanya kwa ajili ya kwenu nyie. Si jambo dogo hilo, ni jambo kubwa. Lakini wengi wetu hatuna desturi ya kushukuru kwa mazuri tunayotendewa. Na ndoa yoyote inayokosa shukurani katika maisha yao ya ndoa, watu hao maisha yao ni lazima yataingiliwa na sheitani, kwa sababu desturi ya shukurani huongeza mapenzi. Unapofanya moyo wako unakubali hisani unayotendewa na mwenzako, mapenzi yako yanaongezeka. Na ndio leo wengi tumeshindwa kuongeza mapenzi kwa kutoa shukurani kwa wenzetu kwa mazuri wanayotutendea. Angalau pia kina baba, katika moja ya tatizo ni wagumu kuwatendea wake zetu. Sema insha Allah. Kina baba kidogo wagumu. Ninaamini hapa kuna kina mama toka alipopata kanga siku ya ndoa mpaka leo hajanunuliwa kanga nyingine. Wengine zawadi hamjapata. Hata chungwa shilingi 200 shekhe, rudi nalo nyumbani kama zawadi. Siku hiyo utaiona inabadilika, inakuwa nyekundu kwa sababu ya chungwa la 200. Usikae kwa mazoea. Hakuna ndoa inaishi kwa mazoea. Ndoa ni mapenzi, na mapenzi yanajengwa kwa yale yanayostahili katika mapenzi. Umekaa miaka 6 mkeo hujampiga hata busu. Mtume alikuwa anabusu mkewe, alikuwa anambusu mkewe. Tena baadhi ya hadithi inasema Mtume alikuwa na uwezo wa kuwabusu wakeze akiwa amefunga. Usijaribu wewe, moyo wako huwezi kuuvumilia. Lakini Mtume alikuwa na uwezo huo kuonyesha busu lina nafasi katika maisha yetu ya ndoa. Wewe unaishi na mumeo hata siku moja hujalimwaga, basi leo ukirudi nyumbani kalimwage. Anawaambieni oho, takuja kunikumbuka, msije mkasema sijasema. Nawapeni usinipate bila vyombo. Msifanye ndoa ya mazoea, sifanye ndoa za mazoea. Wakina mama mmezoea sana ndoa zenu za mazoea, na namna hii ndio namna ambayo ndoa nyingi zimefikwa na migogoro. Baba, ukirudi nyumbani chukua zawadi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waashiruhunna bilma'rufi. Wengine hao wakisikia tunasema maneno yao wanahisi kama ni maneno mageni. Qur'ani, yani kumfanyia mapenzi mkeo ni Qur'ani. Waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake kwa kuwatendea yaliyokuwa mema. Ibn Abbas anasema uhibbu an tatazayyana limraati. Yeye Ibn Abbas anasema alikuwa anapenda kujipamba kwa ajili ya mkewe kama vile mke alivyokuwa akijipamba kwa ajili yake. Sio mkeo anavaa dera la 7,000, wewe unavaa nguo 40,000. Haitakiwi namna hiyo. Kama unavaa nguo 40,000, mkeo avae dera la 40,000 naye pia. Ndio inatakiwa namna hiyo. Sio mwanamke akitoka unauliza wewe unakwenda wapi? Mtaa wa pili. Nakwenda Kariakoo, dera baya. Haitakiwi namna hiyo. Anatakiwa mke apendeze kama mume anavyopendeza. Ibn Abbas anasema uhibbu an tatazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li.
Mimi hupenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama vile mke wangu anavyojipamba kwa ajili yangu mie. Mkeo anajipamba kwa ajili yako, na wewe jipambe kwa ajili yake. Ndivyo inavyotakiwa. Na wanawake na nyie mjipambe. Unajua ndoa nyingine waume wanaangalia sana mpira, hizi mechi za Ulaya, hata kama hazipo yeye anaangalia. Kwa nini? Mke alivyokaa, mume anarudi anapokewa na poti la maji la mtoto, ndio liko mlangoni hiyo. Akisogea mbele anakuta nguo za mtoto, akisogea mbele kidogo vyombo vya ugali, akisogea mbele anakuja mtoto, baba baba, ana miugali mkononi. Wewe unafanyaje? Baada ya hapo anatokea mwenyewe mama ana tenge lake, toka asubuhi hajapata maji, toka jana hajaoga. Mwanamke anakaga namna hiyo. Sasa tunawaambia shukrani ina nafasi katika maisha ya wanandoa kubwa kubwa. La in shakartum la azidannakum, tukishukuru Mungu atatuzidishia. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Kwa hiyo hiyo ni aya ya kwanza nimeanza nayo, la in shakartum la azidannakum, katika aya nne ambazo pengine muda ukinitosha nitazisema. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum, tumtaje Mungu naye Mungu atatutaja. Arba'u ayati alqur'aniyya allati tati bi arba'i uhudi rabbaniya. Aya hizi nne zimekuja na ahadi nne za Mola wetu. Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitawataja. Ulimi wenye kumtaja Allah, Allah humtaja mtu huyo. Ulimi wenye desturi ya kumtamka Mungu, Mungu humtamka mtu huyo. Leo tukiulizana hapa, kuna watu tukilala ndombolo, tukiamka ndombolo. Kuna wengine mambo yanayotupendeza ni umbea miksa ushilawani. Hiyo ndio habari. Hatuna habari ya kumtaja Mungu. Lakini ukimtaja Mungu, Mungu anakutaja. Kama wewe ni mfanyabiashara, mtaje Mungu, Mungu atakutaja kwa biashara yako. Kama wewe ni mfanyakazi, mtaje Mungu, Mungu atakutaja kwa kazi yako. Kama wewe ni mtu ambaye uko nyumbani, unahitaji ndoa yako iboreke, mtaje Mungu, Mungu atatia afya katika ndoa yako. Fadhkuruni adhkurukum, ukimtaja Mungu, Mungu na yeye atakutaja. Leo kuna watu ni maarufu katika mitaa yao, lakini umaarufu usiojulikana kwa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe maarufu kwa Allah, sema amin. Maana yake kuna watu ni maarufu katika mitaa yao, umaarufu ambao hauna maana kwa Allah. Inafika mahala mtu anakufa, watu wanashukuru kwenye mtaa wao, alhamdulillah amekufa eh? Alikuwa mbea hatari, maana yake tulikuwa hatulali, tunaugua, afadhali alivyokufa. Alikuwa mchawi hatari, wewe unasifika kwa uchawi. Sasa unatakiwa utajwe na malaika kwa mema unayoyatenda, kwa mazuri uliyokuwa nayo, kwa sababu unamtaja Mungu, basi Mungu na wewe aweze kukutaja. Katika faida ya kumtaja Mungu kuna mambo mengi sana, mengi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi maarufu aliyokuwa akimfundisha kijana mmoja, alimwambia kwamba mtaje Mungu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa kuwa mwenye kumtaja Mungu, Mungu anakuwa ndiyo sikio lake. Ukimtaja Mungu, Mungu anakuwa pamoja naye. Ukitaka kujua hilo, soma katika kisa kilichosoma katika Suratul Namli. Mwenyezi Mungu anazungumza kisa cha Nabii Suleiman. Suleiman siku moja alikaa katika kisa maarufu kile alipotaka yule mama Malkia Balqis anakuja kwake katika hadhara yake Suleiman. Suleiman yuko na watu wake. Kisa kirefu kidogo, kimeanzia mbali, lakini muda haututoshi kukieleza, lakini nina pointi ya msingi kumtaja mtu ambaye ulimi wake ulikuwa unamtaja Mungu. Ukimtaja Mungu basi wewe unakuwa wa Mungu, la kwako linakuwa la Mungu na la Mungu linakuwa la kwako. Suleiman alipokaa siku hiyo katika hadhara yake, ilikuwa nyakati za alasiri, Akatazama jeshi lake akakuta limepungua, akauliza, la ara hudhudhi, yuko wapi Hudhudhi? Wakajibu wale watu, jeshi lililokuwa pale hawajui na wao yuko wapi. Suleimani akasema akija Hudhudhi aje na habari yenye maana, kama hatokuja na habari yenye maana adhabu kali itamuhusu. Katika hiyo adhabu nitamchinja. Dakika chache Hudhudhi akafika. Alipofika Hudhudhi akajua, akajitetea, akamwambia, ya nabii, nimetoka kwenye mji huko, kuna watu na kiongozi wao wanaabudia jua, hawajui Mungu. Suleimani akamwambia, nitajua kama wewe ni mkweli au mwongo, chukua hii barua wapelekee. Wakapelekewa. Malkia Balkis akapokea, akaita mawaziri wake, akawapa habari, akamwambia kuna mtu anaitwa Suleimani ameleta barua, barua hii anatutaka twende kwake tukasilimu. Malkia Balkis, baadhi ya wanachuoni wanasema alikuwa ni mtu aliyetokana na jamii mbili. Baba yake mzazi alikuwa ni mtu kiburi sana, alifika mahala alisema hakuna mwanadamu anayefanana na mie nikamuoa. Mama Aisha anasema kana ahadu abawaihi jinniya, huyu Balkis mmoja wa wazazi wake alikuwa ni jini, ambayo baadhi ya wanachuoni wanaipinga kauli, lakini Balkis alipoita watu wake akawaambia kwamba Suleimani ameleta barua, anatutaka twende kwake tukasilimu. Wakachukua zawadi wakampelekea Suleimani, Suleimani akairejesha zawadi. Mwisho wa siku mama yule akakhiari, inabidi aende kwa Suleimani akasilimu. Akatoka na watu wake anakwenda. Muda anaokwenda asubuhi, Suleimani amekaa katika kikazi kama sisi tulivyokaa. Akawauliza watu wake na jeshi lake. Suleimani alikuwa na jeshi la wanadamu, majini, wanyama, ndege, upepo, wote alikuwa anamiliki sehemu ya jeshi lake. Akawauliza, man yatini biarshiha, nani ataleta kiti cha yule mama kabla hajaja hapa kusilimu? Majeshi yametulia. Majini kama ilivyo leo wana desturi ya kutishatisha, maanake jini anaweza akapanda, mimi naitwa Makata wa Makatani, nini bwana unatupigia kelele? Sasa majini ana desturi ya kutisha. Akanyanyua kidole jini mmoja, Qur'ani imemtaja, qala ifritu minal jinni, akasema mimi nitakileta iko kiti kabla hujakaa katika makamu yako kuwahukumia watu. Suleimani alikuwa anakaa nyakati za adhuhuri, hiyo ilikuwa asubuhi, anamwambia nitakileta kabla adhuhuri hujakaa. Na jini akajinadi akasema, na mimi katika kufanya hilo la qawiyun amin, nina nguvu lakini pia ni mwaminifu, sintoiba chochote katika thamani ya kiti kile. Suleimani alipomsikia akasema, uridu asra'u min hadha, nataka mtu mwenye haraka zaidi kuliko huyu. Huyu anatuchelewesha muda mrefu, anasema huyu. Akanyanyua kidole mtu mmoja dhaifu kwa macho ya kawaida, lakini ana nguvu kwa la ilaha illa Allah. Wanatarehe wanamtaja, anaitwa Asifu ibnu Barkhia ibnu Malkia ibnu Shamia. Akanyanyua akasema, mimi nitakileta iko kiti nabii, kabla an yartadda tarfuk, kabla jicho lako alijafumba na kufumbua. An yartadda tarfuk ni kitendo cha mja hawezi kukaa dakika moja bila ya jicho kufumba na kufumbua. Yaani hiko kitendo cha kufumba na kufumbua ndio huyu bwana ameomba. Suleimani alipofumba na kufumbua akakiona kiti kiko mbele yake. Unasemaje? Sio uchawi huo? Sio uchawi. Fadhkuruni adhkurkum, ukimtaja Mungu, Mungu anakutaja. Sheikh Naisaburi anasema Asifu alitumia jina mojawapo la Mwenyezi Mungu, na leo inshallah tutawasal na jina hilo. Sema inshallah, sema tena inshallah, ili Mwenyezi Mungu atukubalie ya kwetu, tufanyie wepesi mazito tuliyokuwa nayo, atuondoshee maradhi, wenye mahitaji Allah atuitikie mahitaji yetu. Sema amin. Akalitumia hilo jina, kiti kikaja mbele ya Suleimani kwa muda mchache. Kwa nini? Ni sababu ya thamani ya yeye kumtaja Allah. Qur'ani imemtaja, qala indahu ilmu min alkitabi, akasema yule ambaye ndani ya moyo wake kuna ilmu ya kitabu ya kumtaja Mungu, na ndiye aliyetekeleza tukio hili. Mimi na wewe Tunaweza kuwa watu wa maajabu ikiwa tunamtaja Mungu mara kwa mara. Mimi na wewe tunaweza kufanya maajabu mfano haya ikiwa tunashika katika kumtaja Mungu sawa sawa. Tuachane na nyimbo, tuachane na mambo ya ovyo. Tukimtaja Mungu sawa sawa, Mungu atatutaja, na ukitajwa na Mungu wewe umeshafaulu katika maisha yako. Sema insha Allah. Fadhkuruni adhkurkum, Mungu anasema nitajeni nami nitawataja. Chukua picha. Lini umemtaja Mungu sawa sawa? Wengine wakina baba tuna mechi zetu za UEFA mpaka saa 8 ya usiku tunatazama, lakini hujawahi kukaa saa 8 ya usiku ukamwambia Mungu, nataka mie niwe mkubwa mbele za watu, ninakutaja. Mungu atakufanya uwe mkubwa. Wakina mama pia mna maisha yenu mnayoishi, vigodoro viko mitaani huko, saa 8 hamkosekani. Umbea unaopita usiku wa asubuhi unao, umeujua. Waonaje usiku huo ukautumia kumtaja Allah, maana yake utakuwa na faida. Mungu na wewe atakutaja katika maisha yako. Usiwe unataja tu mtaani na wala watu hawajui kwamba wewe una thamani ya kiasi gani. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema amin. Aya ya tatu, na nadhani nitakomea hapo. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombee nami nitawaitikia maombi yenu. Hii ni ahadi ya la ilaha illa Allah, Mungu ambaye tunayemtaja ameumba mbingu na dunia, unachokijua na usichokijua, kinachoonekana na kisichoonekana, Allah ameumba hivyo. Anaweka ahadi, ud'uni astajib lakum, kwamba mja muombe Allah, Allah atakuitikia maombi yako. Kwenye kumwomba Allah ni jambo lililokuwa kubwa sana na limeegemezwa katika itikadi iliyokuwa sawa. Wengi wetu kwenye kumwomba Allah huwa tunaangalia uzito wa matatizo tuliyokuwa nayo, hatuangalii uzito wa yule tunayemuomba. Mimi wakati mwingine huwa nina maneno makavu makavu kidogo. Anaweza kuja mtu akakwambia, shekhe, na shida. Shida gani? Na matatizo kadha kadha kadha. Ndio basi itabidi uombewe dua. Anaanza kuuliza, shehe, je, mimi nihangaika, hii dua shehe itaondoa matatizo yangu? Huyu haamini. Na wengi tuko namna hiyo. Anaweza kukwambia mtu, shekhe, nimekuja lakini nimekwenda India, nimekwenda China, nimekwenda wapi sijui, sijapona. Lakini amesahau wakati anakwenda hajamuomba Mungu. Wengi wetu tukiumwa, cha kwanza tunachokimbilia ni kwa maspecialist, tunasahau kuna Mungu. Wakifeli maspecialist ndio mtu anakumbuka kuna Mungu, niende nikaombe dua, kesha feli tayari. Maspecialist wake wamefeli, ndio anakumbuka kuna dua. Na katika mambo ya ajabu, mtu anakwenda India anatumia milioni 10 matibabu, anafeli. Na umsikii kaandika kwenye gazeti, India ameniibia milioni 10. Lakini akija kwa shekhe akisomewa ikafeli dua, jambo lake alijaenda, anaanza yule shekhe nitapeli, nimetoa laki yangu moja akaniombea dua alijatimia. Hili ndio tatizo la watu, watuamini dua. Lakini tunayemuomba tukijua ukubwa wake na nafasi yake katika maisha yetu, utajua thamani na ubora na nafasi ya dua katika maisha yako. Una matatizo gani yanayomshinda Allah? Tazama waliondolewa matatizo na Allah, utagundua tatizo lako ni dogo sana, dogo sana. Katika nchi ya Iraki aliwahi kutokea shekhe mmoja alipatwa matatizo. Ilikuwa kuna hukumu ameitoa. Baada ya kuitoa hukumu ile, watawala wakamwambia hatukubaliani na hukumu yako. Ikawa mabishano yametokea baina ya shekhe na watawala wa nchi. Watawala wa nchi kwa kuwa wana nguvu, wakafanya maamuzi kwamba huyu bwana anatakiwa afungwe. Yule bwana akafungwa, akatolewa hukumu auawe. Siku ikafika, akaitwa uwanjani, watu washuhudie shekhe wao anaadhibiwa. Basi Sasa bahati mbaya, yule anayetakiwa kuuawa ni lazima awe wa mwisho kuingia. Viongozi wakaingia, wamekaa wanasubiri hukumu itekelezwe. Shekhe analetwa, anaingia pale, watu wanamuona amedhoofika, lakini wanamuona ulimi wake unaendelea kusema maneno. Cha ajabu, alipofika karibu na viongozi, viongozi wote walinyanyuka wakamkumbatia pale pale. Kiongozi mkubwa ambaye yeye ndiye aliyetoa hukumu ile akabadilisha hukumu pale pale, akasema badala ya huyu bwana kuhukumiwa, sasa ninamtangaza rasmi, ndiyo alimu wa nchi yetu, ndiyo shekhe wa nchi yetu, na ndiye ambaye atatoa fatwa ya mambo yetu yote. Watu wakastaajabu. Shekhe akaachiliwa. Aliporudi katika darasa yake, wanafunzi wakamuuliza, tulikuona unasema maneno, unasema nini? Aliwaambia, hukumu niliyoitoa haikuwa ya kwangu, ilikuwa ya Allah. Nilichokuwa ninasema pale, nilikuwa ninamkabidhi mwenye hukumu yake anihukumu mimi kama mkosa na awahukumu wale kama wakosawa. Kama wale ndio wakosa, awahukumu wale kwa makosa yao, nami anipe haki yangu iliyostahili. Nilimwambia Allah, ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al niqmati bardan wa salama kama ja'alta nara bardan wa salama ala Ibrahim. Ndio maneno aliyoyasema katika dua yake aliyokuwa anamwambia Allah. Allah akabadilisha hukumu. Wewe una nini ambalo Allah lamshinda? Una tatizo gani ambalo Allah haliwezi? Una shida gani ambayo kwa Allah haiwezekani? Una maradhi ya aina gani ambayo kwa Allah hayawezekani? Allah ni mweza. Tuseme wote, Allah ni mweza. Ukijua Allah ni mweza, kabidhi matatizo yako kwa Allah. Allah anaweza. Waangalie wagonjwa walionyanyuka, waangalie waliokufa hali ya kuwa ni wazima, ndio utajua Allah anaweza. Usipate tabu na matatizo yako, Allah anaweza kuyaondoa. Usipate shida na maradhi yako, Allah anaweza. Na ndio maana tuko hapa kuwa na yakini kwamba Allah anaweza kufanya kila jambo tulilokuwa nalo katika siku ya leo na masiku yajayo, kwa baraka ya dua hizi tunazozifanya. Sema insha Allah, sema tena insha Allah. Yakini katika dua ni jambo muhimu sana. Inshallah nimalize maelezo yangu kwa sababu ya muda, na nina jambo ambalo nimekabidhiwa